Vile Kasongo amehangaisha Wakenya, hata sisi tutamuhangaisha. Kasongo ahangaishwe asihangaishwe? Kasongo ahangaishwe asihangaishwe? Nilimwambia Kasongo juzi, vile hatulali kwa sababu ya shida, hata yeye tutahakikisha halali. Tumemsukuma. Si umeona vile anakaa siku hizi? Umeona masikio? Kasongo asukumwe asisukumwe? Ahangaishwe asihangaishwe? Nimeona akilia pale Tharaka, analia machozi, ameitwa hapo na Soprano kupewa Brufen. Kasongo apewe Brufen asipewe? Kichwa inamuuma. Alikuwa mlimani akatoa 50 million, Wakikuyu wakakula. Alipoondoka wakatoa t-shirt ya UDA wakachoma, wakasema one term. Ameumwa na kichwa. Soprano amemwambia kuja Tharaka ukunywe Brufen huko mlimani. Nimemuona kanisani akilia, oh, mimi ni rais, oh, mimi natishwa, ati ndio nipate kule ya mlima lazima niinamie mtu, lazima nipigie mtu magoti, oh, nimsafishie sufuria na masahani, oh, mimi siwezi. Sikiza Kasongo, wacha nikupatie habari. Hata ukipiga magoti wewe ni one term. Wacha Kasongo nikuambie, hata ukiosha masufuria na masahani lazima uende nyumbani, si ndio? Si ndio? Na nikuambie shida yako Kasongo ni tabia zako. Sisi hatuna shida na wewe. Shida yetu na wewe, tulikuchagua ukasema utafanya kazi, kumbe wewe ulikuwa mwizi, umepora mali ya Kenya yote. Wewe ulikuwa muuaji, umeua watoto ya Gen Z, wengine umesema apigwe risasi mguu, umeuza port, umeuza Safaricom, umeuza Kenya Pipeline, umeuza Bomas of Kenya, umepora Kenya, umeuza kila kitu. Kwa hivyo hata ukipiga magoti hiyo nasema unaambiwa upige. Na sijui nani nakwambia upige magoti kwa sababu is a waste of time. Ati usafishe masufuria is a waste of time. Hata ukichukua watoto wetu uoshe, hatuwezi chagua wewe, tumemalizana na wewe. Ile kitu naweza kukuokoa Kasongo, labda tuongee na Wakenya wakupatie chance ujieleze. Kama unaweza fufua watoto wa Gen Z wale uliua, labda tunaweza kukusikiza.